Tungelikuwa wote mahali hapa, lakini kwa sababu ya kazi, kuna matanga iko kule kwa assembly ya Kihila, wengine wameenda kule, nami nikaambiwa na kasisi mkuu pamoja na mchungaji wa Chavakali pamoja na kasisi huyu tuje mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama genga kuza mukono mirojijibe munye nuhenza kuri gufana kisundi chere genga mukono Yesu isome.
Amen.
Bado kidogo genga mukono haleluya.
Haleluya.
Wewe bwali haleluya.
Haleluya.
Sasa nigomba vikale kidogo. Babichakasingira saiganyara kuzigana kugwira. Gwiri mmanyi sasa kobe bangelegwa. Munye mmanyi sasa wakobe. Ye mmanyi sasa mang'ana gakwakabaku. Mang'ana huu yarwara kuhuli ndugu haenda apumzike. Lakini bandu babe mwoyo mmanyi mang'ana g'omusalaba. Inga Yesu haleluya.
Haleluya.
Inga Yesu haleluya.
Haleluya.
Familia poleni. Mjipe moyo, Yesu asimame pamoja nanyi. Dada yangu naomba ukae chini, heshima sasa. Wenda ikawe sasa kwa karora mbiti mbili wetu. Yes. Maiko nyeni bandu bayengeno. Kwa karora mbiti labda mundu warombe lisu na mukaya beinu kalilisu amanya abalombe lada. Akujira bandu mwoyo gwa kukuziramu. Ye mutulehe nao. Mwinue injili ya Bwana.
Amen.
Inga Yesu haleluya.
Haleluya.
Wewe itika haleluya.
Haleluya.
Haya bado mulugendo haleluya.
Haleluya.
Dada yangu kaa chini mama. Umani wanora mundu. Nabitabita imbere w'abantu kigira bene kirato kisha. Kigira bene lisula sawa tumeona tumetosheka. Sasa sawa ngoja kaa chini. Romba mukono. Indumba dabe romba mukono. Otandeka mwami Yesu.
Uze ongonye waive uranga bandi utandekamba.
Halo. Haleluya.
Mwami mwami uze ongonye waive uranga bandi utandekamba.
Mbeya utasubira mwana w'umuntu mba. Hakuna wakati pepo itakuwa na pembe. Ni demoni likutanga ni mundu yikali ube. Kwa maana ukiinuliwa anarombaye. Ukibarikiwa anarombaye. Hata wengine mnachukia tu kijana wa hii boma. Wengine hata mnaelewa. Mnaelewa. Mbona wajengi mnaelewa? Bible inasema kikulacho kinguoni mwako. Inua Yesu, haleluya.
Haleluya.
Inua Yesu, haleluya. Inua Yesu, haleluya. Nyosha mkono. Utandeka mwami Yesu.
Uze ongonye waive uranga bandi utandekamba.
Tembee bila nguo. Tembee bila nguo kikufu.
Haleluya.
Mwami
Tembee bila nguo kikufu. Kikulacho kinguoni mwako.
Waive uranga bandi utandekamba.
Aha. Yesu. Okola okola.
Wango nari gari zimbelu malungi ibe wengine mwami mwami uze ongonye waive uranga bandi utandekamba.
Nyosha mkono, haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Mwenzako mwambie ni wakati wa neno.
Wakati wa neno. Wakati wa neno. Maneno imeisha.
Bandu baranga divine super matembe.
Yes.
O divine ya wana wahubiri. O divine wa Hapana, vitu vinabadilika.
Hawajielewi.
Naambia yeyote aliyefika mahali hapa, uko mtu wa maana mahali hapa. Kama kuna silaha ilielekezwa kwa boma hii, leo hii irudie wenyewe. Leo hii irudie wenyewe. Leo hii irudie wenyewe.
Aha.
Maandiko inasema kidogo, Yesu akauliza, mumemuweka wapi?
Ehe. Yeah. Wapi?
Wakasema Bwana, kwa siku 4 ananuka. Lakini Yesu akasimama kwa msimamo.
Mmemweka wapi? Wakampeleka hadi kwa kaburi la Lazaro, wakamwambia ndio hii. Yesu akawaambia fungueni. Waliofunga kaburi wakafungua. Yesu akaita Lazaro, akawaambia mfungueni sana. Bandu bosi baboha bana bobo baziza kubohola bene. Kubohola bene. Kubohola bene.
Anigera.
Yesu awatende mema. Yesu asimame pamoja nanyi. Msalaba wa Yesu uonekane, waliofungwa wafunguliwe. Jamii, mjipeni moyo.
Amen.
Kufa kwa ndugu huyo kwa boma hii leo hii iwe ni mwisho. Aliyeweka vitu mahali hapa, hata ikiwezekana asifike asubuhi, agongwe na radi ya Bwana, agongwe na radi ya Bwana. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Madhabahu, injili inahubiriwa. Usikae hapa kama sinema. Wewe usikae hapa kama mtu ambao
Kinga Yesu.
niba lihema lya bami likinga Yesu. Sembuse wewe. Viongozi wako hapa wa serikali wanainua Yesu.
Kingora.
Mbona wewe usiinue? Mtu mwingine akasema usiangalie mavazi. Mwingine ana vazi nzuri lakini roho ya umbwa. Oh, haleluya. Mtu akaimba wimbo akasema, matamshi yako rafiki, sikuzani kama ungeweza.
Oi.
Mimi ni mpita njia, nitakwenda utabaki na wako mliozoea.
Yes.
Nasoma neno la Bwana, nasoma injili ya Jehova. Wachungaji tuamini, muamini, maana injili ni injili. Wahubiri mlio mahali hapa, tunaweza tukahubiri wote, lakini yule Mungu ameweka mkono, tuwache asukume injili. Bwana Yesu asifiwe. Haya, haleluya. Tulikuwa tunasema na bado narudi kusema, labda nasema maneno haya nikiwa na Roho wa Mungu ya kwamba vyovyote vilivyofungwa kwa boma hili vifunguliwe siku ya leo, vifunguliwe siku ya leo, vifunguliwe katika jina la Yesu. Maandiko ya Bwana yanasema ya kwamba kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba twaugua tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Ikiwa tukisha kuvikwa, hatutaonekana tu uchi, kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, basi kuvikwa ili kitu kile kipatikanacho kwa mauti kimezwe na uzima. Bwana abariki maandiko. Inua mkono wako tuombe nawe. Mchawi hatainua, mwenye roho chafu hatainua. Inua mkono wako mama, you are not special here. Damu ya Yesu inaweza, damu ya Yesu inainua, katika jina la Yesu. Baba wetu, wewe ni mwaminifu. Jori wako amesimama, analigawa neno hili.
Gawa Yesu.
Roho wa Bwana mupe kibali, Roho wa Bwana mtumie, mamlaka ya giza uondoe. Kwa Yesu Kristo naomba na kuamini.
Karibu kwa Injili, mtumishi. Yesu asifiwe.
Bora Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Ibada Bwana asifiwe. Nze banangale bala ndikegode.
Yes.
Yes.
Nze ni pastor we Mukuyu Assembly chini Masesa Region. Yesu yainanga.
Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Na mwenyewe mwana batulabusi ta.
Wako sena.
Wako Baroji ni bandu bageli sana.
Yes.
Baroji bambe hano mukora igasi endayi.
Uloke sana.
Baroji bambe hano munatenda kazi nzuri. Owenza mukali umuroji zindabate zyadinyagagaga.
Yes.
Sigira olwo omusaza atula naje kuroga na mukali baga aziko sena kole ha.
Iga.
Yesu, haleluya.
Haleluya.
Inua Yesu, sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Naambia warogi mlio hapa, fanyeni kazi bwana.
Yeah, ya kuroga.
Fanyeni kazi.
Yes.
Kwa sababu mwenyewe atakapokuja, kila mtu ataenda kujidhihirisha.
Yes.
Pastor ataenda kuhubiri jinsi alivyohubiri.
Yes.
Na mrogi lazima wale watu ulioua wote utatoa hesabu yao.
Yes.
Sema haleluya.
Haleluya.
Nimehitaji Mwokozi
awe
Achana na mambo ya ngoma. Oh, nataka
mkono wake unizunguka sana. Ofroni sina, aniongoze tena, sitanung'unika tena,
mimi
Anafanyia kazi ya kanisa. Mpaka simu yangu imezima. Simu imefika hapa, simu hakuna pesa. Sasa nimejaribu wapi? Na mimi sirudi huko bwana. Nimetumia mia yangu kwenda na
wengine
hawawezi. Maji.
Sina
Aniongoze tena, mimi sitanung'unika tena, nimfuate daima.
Taji Mwokozi mwendoni
mwa maisha, katika mateso mengi,
tena
katika vita, ofroni sina, aniongoze tena, sitanung'unika tena,
nimfuate daima. Ugona libora haleluya. Enda mundu oyo mbakali nobukula buchima ana buone. Owe bakali babe hana abo babole baziko mayiga. Mula badeka kelamba. Mula arabika mwijumbi nyingi. Undi abike mwisubu. Undi aburi kubika mwijumbi. Buli mundu abene budechi bwibwe.
Yes.
Ugona libora haleluya. Libora haleluya. Tunataka tuimbe stanza ya mwisho. Kube ni mindu bila muti baini muchapwe zenda mara. Enda mara menya mukesero. Enda mara menya mukesero. Bahira mubucha nebe. Mpaka mundu umba kwakwa kidama. Inga Yesu bora haleluya. Tunataka tuimbe mwirwazi ureti bugana nabuza Yesu angoni. Bugana libora haleluya.
Haleluya.
Nimehitaji Mwokozi
kiongozi njiani,
kwa jicho
aniongoze nifike mbinguni. Ofroni sina, aniongoze tena, sitanung'unika tena, nimfuate daima.
Neno ambalo tumelisoma, mtumishi wa Mungu Paulo anahubiria kanisa la Wakorintho. Anakuja mara ya kwanza, mama Ilwazi karahasi, kaa chini. Anahubiri mara ya kwanza, anarudi kuhubiri mara ya pili. Neno la Baba limesema, kwa kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua sana, tukitamani kuvikwa kao litokalo mbinguni.
Amen.
Bwana libole amen. Inga Yesu bora haleluya. Kichwa cha ujumbe ni nyumba.
Yes.
Bola kumutende wo binyumba. Nyumba. Hata hii ni nyumba. Sema amen.
Amen.
Mwenye hii nyumba ako na nyumba. Wabona bandu bayombaka zinyumba basingiri. Amasingiri. Chigira be ni nyumba.
Yes.
Tugana libole amen. Amen. Kali eyo. Ni jikoni dawe, ni nyumba. Nyumba. Yes. Kunye hango hetu kwara ni kanyumba kandi kubunyasi kara uyu. Bahomanga. Wakati mwingine mimi nikiwa mdogo, nyumba yetu ilikuwa barombela uruse. Imbula niyakubanga kwalinga madali kubika mukona.
Yes.
Nabuza ni wateba Kegondo be ni nyumba yabora mbe ni nyumba. Tugana libole haleluya. Kubeho n'izindi zibunyali. Zene zila baromba bulayi babika indastini hasi. Baromba bulayi kali niwiza bakubola toa viatu ndio uingie ndani ya nyumba. Hiyo ni baadhi ya nyumba.
Yes.
Sema haleluya. Haleluya. Nyamalobe ku zinyumba zitano. Inyumba yokutanga ni yomunda.
Yes.
Nyumba yomunda.
Yes.
Bamukali abereka mwana abe ni nyumba yomunda.
Yes.
Mwanamke anapopata ujauzito, anakuwa na amepata. Ukiuliza, hata ukiona akitematema mate, ukiuliza kuna shida gani? Wanakuambia ako na mimba. Ako na mtoto ako ndani ya nini? Ya mimba. Hiyo nyumba inaitwa kwa Kiebrania ni nyumba ya uvumilivu. Wakati mwingine mama anavumilia na mtoto ndani ya tumbo. Mwingine anawachwa hawezi kula ugali. Mwingine mimba inamfanya wanakosana na mzee. Ukiuliza wanasema ako na mimba kwa sababu mtoto ako ndani ya tumbo. Wakati mwingine wamama nawavulia kofia kwa sababu nyinyi mnavumilia. Nyinyi wamama mnavumilia. Mnavumilia na tumbo, mnavumilia na zizi, mpaka Kigoda anapatikana.
Yes.
Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Inaitwa nyumba ya uvumilivu.
Danigira mzee.
Sasa mwimbaji akaimba akasema, "Mama, mama, mama, Uwezo wa kukulipa
Yes.
sina." Wakere lumini.
Bwana, sema haleluya.
Haleluya.
Bwana, haleluya. Haleluya. Kwa sababu mama amevumilia. Mama amevumilia. Kuna wamama wengine wanapopachikwa mimba, kijana anatoroka, anawacha mama na mimba, mama anavumilia mpaka anazaa mtoto. Wamama ninawavulia kofia. Sema haleluya. Haleluya.
Yeah.
Hiyo ni nyumba ya kwanza. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nyumba ya pili. Nyumba ya pili inaitwa kwa Kiebrania
Yeah. Yeah.
nyumba ya uamuzi. Ya kabili.
Yeah.
Ilangwa mu Ibrania nyumba ya nini?
Uamuzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nuzia abakali bibula isabatia. Bola isabatia.
Isabatia.
Ibine wamenya mbalo.
Haleluya.
Unaweza enda ukapata rumu nyingine. Hiyo rumu wamama wako pale. Na wakati unasikia kidogo, unasikia mtoto analia. Wakati mwingine nilifuatilia, kwa sababu tena mimi si father. Mimi niko na bibi na watoto.
Yes.
Haleluya. So wakati nilifuatilia, wakasema mtoto anapolia kuna maana yake.
Yes.
Anakuanga amesema, "Nimeingia katika nchi ya visirani, nchi ambayo watakusema, nchi ambayo watakusukuma, nchi ambayo watakusengenya, nchi ambayo watakusema, lakini ukubaliane nayo. Wewe mwenyewe utoe uamuzi."
Yeah.
Sema haleluya. Kibara kinu mpaka mwili menyere wenya umenye. Niwenya kuroga bandu, uroge.
Niwenya kuba mwami, wami. Niwenya kuba pastor kuli kunye, wosi. Bwana asifiwe.
Amen.
Uamuzi. Pana mundu atsia alitaya. Yakakhola bwikisi.
Yes.
Wiza hamugoroba. Nebako. Obora wenya ibangeli. Mbona hukuamua? Ibada, sema haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya.
Lazima uamue, hata nyinyi mlio hapa. Azimio. Bandu ni banga bagenda buti kwa mambo bakuli kwa livyo. Bandu ni wanauza kwa neema ya Yesu. Yesu atakuprotect. Hata wanaposema mangapi. But Yesu alikuprotect kwa sababu uamuzi wa Jehova ukae mahali ulipo. Wacha kuwa mlikutu kando wenyewe uwe pasi.
Amen.
Piga Yesu bora amen. Tugana bora haleluya. Haleluya. Bora bora haleluya. Haleluya. Nyumba ya pili ni nyumba ya uamuzi. Wewe, wakati Musa anakufa katika sehemu ya Moabu, Mungu anachukua nafasi kupatia Joshua. Joshua anatembea step ya kwanza, ya pili, anaona Waisraeli wamerudi kwa miungu yao. Anatoa uamuzi, anasema, "Nyinyi mtumikieni Mungu ambaye mnataka kumtumikia, lakini mimi na nyumba yangu ninamtumikia Jehova."
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Amua Bwana.
Amua. Amua.
Iboko bayi ndumba, nobenye sigara mmoyo.
Panda.
Amua Bwana.
Kumbe umetimkitu asubuhi. Nani alikwambia walevi wanaenda kwa baba?
Amua Bwana.
Uamue, utoe uamuzi ya kwamba wakinihifadhi kuishi nitaishi, wakiniua Bwana libora amen.
nitakufa.
Wale mnatembea na sumu kumaliza wakina Kegode. Sumu Yesu atabadilisha. Ataua bwana yako. Watoto wako ndio watateseka. Yes. Bwana asifiwe.
Amen.
Piga Yesu, bora haleluya. Piga Yesu, bora haleluya. Bana ba Nyasaye, bora haleluya. Bana ba lugendo, bora haleluya. Bana ba lugendo, bora haleluya. Nyumba ya tatu. Omundu alwala. Kali musakhulu yakhamoloma ya olubambo iseke minyoyo, yamuli yatsa khulola khuta. Lakini omundu akutsatsa, musakhulu olubambo yitsa. Balombi bikhala. Babola kwenya khutsia khukula lisanduku. Mundu yanyangana, mundu yakopa kibi, kali busala bundu khunyola ni budinyu, lakini mundu niyakhakhutsa batsia bakula lisanduku. Nani alikuambia unanunua sanduku kubwa? Wacha niwaambie wale mko Nairobi. Mmewacha mama zenu nyumbani wanateseka. Mama hana chochote, mama hana kiatu, mama hana kila kitu. Kali mukenda kunyola kungubo ya kuja mushama. Abena yomba. Niyakhakhutsa unakuja kununua sanduku kubwa. Hakuna baraka kwa sanduku. Haleluya. Inga Yesu, bora haleluya. Ati nani alikuambia mzee uko mpaka abebe pesa ya kununua sanduku? Na sanduku ya Yesu. Kisanda bwaya hila. Musakhulu Lubamba.
Nyumba ya Kabaga.
Hakuna baraka kwa sanduku. Ine ndabola. Mheshimiwa ni muli nange sana. Ingawa kalimanda ene khula kuno. Lakini inze ningusi. Ye wambe mmaliga. Mbe mugange. Bandu barakaza kwirwaza mugange kali bamanyi. Baba kali muli baho mulisengera buti. Bana chukua. Inze mbene na ibere. Mbene gauni. Ma mbene ganza. Kumunyi mwenya mukuli yendelea. Ekoleki. Bana bange Reverend Meshack nuli baho.
Bembeza tsinyimbo tsia gulu ni Masai. Mundu mulungi natsia mwikulu.
Tiyari.
Mundu mulungi natsia mwikulu.
Tiyari kuzia mwikulu.
Mundu mulungi natsia mwikulu.
Tiyari. Mundu mulungi natsia mwikulu. Tiyari kuzia mwikulu.
Tiyari, tiyari.
Tiyari. Tiyari, tiyari. Tiyari kuzia mwikulu.
Libugana libole haleluya.
Haleluya.
Bana bandu baleta mindu misuti, mundu yagendera ku suti mba, mundu yagendera zingubo ziatanduka, mundu niyakakuza. Bandu baleta misuti, baleta biza. Basakulu bamba mwiza, wacha nikwambie, hiyo yote mwisho wake ni kaburini. Wacha kutesa wazazi kama ungali hai. Patia wazazi wako chochote watakachokula. Wale kama wangali hai. Utanichukia, lakini mimi ndio nasema. Libugana libole amen. Ika Yesu abola haleluya. Ika Yesu abola haleluya. Nyumba ya ine. Nyumba ya ine. Inyumba ya kane. Mundu kali abe ni tsingulu ta, abe ni bako. Na nyakula kakegoda ateme kilindwa. Kinde kizinyala kuyaba. Mmoja alikwambia wewe ukichimba ndio ikimbie. Ndio mulananga hano ndanga kuyaba kilindwa. Mtu huyu jamaa ataenda ndani, apende asipende. Utaweka yeye ndani. Sasa mundu abe ni tsingulu tawe, atekera makono, atekera makono na babola ati muhe likembe. Ati yohoza ndi masaba ateba 500. 500.
Hapo sasa. Amen.
Ika Yesu abola haleluya.
Haleluya.
Ika Yesu abola haleluya. Ika Yesu abola haleluya.
Haleluya.
Unapata mtu amesema, amekata tu mmoja anauliza pesa. Ati kwa sababu gani? Ya kupima kile Na sheni kisandiza.
kilindwa.
Obe wahingana, obe wairola.
Urazia.
Mpaka uingire.
Utaenda.
Utaingia.
Oh, nywa mavi.
Libugana libole amen. Ika Yesu abola haleluya. Ika Yesu abola haleluya. Ika Yesu abola haleluya. Sasa mwikulu shichira
Kalobe chairman wa county.
Mibugana ili.
Orazia.
Kunyira kwaleta divine.
Kalobe chairman wa county. Utaenda.
Kunyira kwaleta divine. Hauna amani ya kuhubiri.
Haleluya.
Kwaleta divine. Haleluya. Isoza. Mbe bulayi mwaleta libugana. Libugana libole amen.
Amen.
Nabuza bange kegode baliho da. Kulabaho kwali kumukonyi. Lakini sikila mwaleta kwali homa. Kutakusumbuli mba. Ulani mudinyu. Kalukiti libugana. Kulaja kuleta.
Yes.
Bola haleluya. Haleluya. Wacha kusumbua watu kwa sababu ya mamlaka ulionayo.
Aha.
Sema amen.
Amen. Haleluya.
Ati kwa sababu ya pesa. Wewe unalimbika kwa sababu ya pesa. Ati unatudai kwa sababu uko na hiyo uwezo. Bana betu, khandi unyola bilwazi bala, Yesu amukonye. Khandi unyola bilwazi mula atuliza bilatu. Ati agende kupa carpet. Ango Nyasaye, kunyi kula kagende ku dhahabu. Nabararora Mwami Yesu.
Nyumba
ya tano sasa.
Tano sasa. Shiri khumala tsinyumba ta. Roba. Tsinyumba tsishiri khufwa. Kili ndala.
Unajua watu wengine,
yeah,
wacha kujiringa na kwa sababu ya pesa uko nayo. Pesa haisaidii. Bwana libole amen.
Amen.
Akakulinga bwana. Mpaka ubeke geti. Uhandika kwa geti umbwa ka. Wewe unaandika kwa geti umbwa ka.
Kwa sababu uko nato.
Abandu bambe hano ni tsinyumba tsibukuli. Mwabukula indebe yilikoko mwabika mumusala.
Yes.
Ohenzela musheo. Ndeni bwahatule ula. Ubona mwene oyikala kulikoko. Kulikala kulikoko nabuza kulikala na Yesu. Bwana libole haleluya.
Haleluya.
Ika Yesu bola haleluya.
Haleluya.
Ibe ni mang'ondo gogo, khali wakasingira yanu tsia utsandi kwinyala ta. Utsandi kumira kimira.
Amen.
Ika Yesu bola haleluya.
Haleluya.
Abandu batsala bamakunye, bilwatsi.
Yeah.
Bandu balolaza bilwatsi na bandu basabasabi.
Yeah.
Abandu bilwatsi na bandu batabenye kindu.
Yeah.
Nenya ngobole hango ha Yesu. Wacha niende kwa nyumba ya tano nikutane na hao. Bwana bora haleluya. Haleluya. Ika Yesu bora haleluya. Ligenda ligenda lisha kuli Yesu. Kuligenda
ligenda lisha kuli Yesu mwene.
Kuligenda ligenda lisha.
Kuli Yesu. Ligenda ligenda lisha kuli Yesu mwene.
Kulisala lisala lisha.
Yesu. Lisala lisala lisha kuli Yesu mwene. Yesu. Ligenda ligenda lisha kuli Yesu mwene.
Maandiko imesema, nyumba yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya mbinguni. Maana kwa hii ya chini ambayo mnaturingia, tunaugua sisi. Ni mukunyaganyiramu, ni mukubola mumang'ana, nabuza kwegomba kuzia kwagana na Yesu. Inyumba yetu ibe mwigulu.
Yeah.
Sema amen.
Amen.
Inga Yesu, sema amen. Amen. Inga Yesu, sema amen.
Amen.
Inga Yesu, sema amen. Amen. Inga Yesu, bora haleluya. Hii yako ni ya muda. Khali obene kunyumba kunene.
Yeah.
Mudavadi yakuze wete.
Jua imekuja.
Amudavadi helicopter niibe.
Mundu arakusomenera sana.
Nizia isha makanga musuku.
Kumugoyanya.
Khali bagenga Mudavadi.
Makusunde pe.
Lisanduku lindi libe kuno, lekaga mubola ya. Kubene kuno na masanduku. Yaani kila mahali ni cheo. Khali bagenga Mudavadi. Nibayira, bayira, bayira, bayira mpaka mugorofa. Basi, mabandu bakuba zikwili, bakuba zikwili. Pastor friend ni yaza. Nabola, "Shukisha huyu mtu."
Weka chini.
Lete hasi.
Mboya buhayiza.
Pastor friend.
Bwana libola haleluya.
Haleluya.
Bandu nabuza utachaya pastor mba. Ohana milyango nabuza utanira pastor mba. Bwana libola haleluya. Nakali lwohana mulyango. Mboni ibe mwene wihanira. Lola ulole. Ihana lilayi. Mbe. Uhana mulyango. Bandu bambe hano bamuhanira bilwatsi mulyango. Wochikola henza ino.
Ati nichukue hivi.
Anaenda kufunga hiyo mlango.
Uhana mulyango sikira ke nobe isho. Nobe mugeni.
Haleluya.
Wewe mwenyewe umejifungia baraka zako.
Yeah.
Lugana libola haleluya.
Haleluya.
Sindanya ifuma yeshibala. Nendanga buyanzi bwo mwigulu. Buliloleka lwa Yesu aliza. Nokulola miana ja bashamasi, miana jina ja Iringa, miana ja bashamasi jagwa mikora.
Yeah.
Bamenya kwa sababu gani?
Milyango.
Banga kegode milyango.
Yeah. Oh.
Haleluya. Haleluya.
Inga Yesu, bola haleluya.
Haleluya.
Abana ba Nyasaye, bola haleluya.
Haleluya.
Nyumba ya tano hiyo haijatengenezwa kwa mikono. Heyo ni ya mwigulu. Kali ni mundu asa magena, benda mwoyo mba. Kali ni musuguma, benda mwoyo mba. Kali ni bakuchaya, utaenda mwoyo mba. Kali bakuroga, koroga mwoyo mba.
Haleluya.
Haleluya. Muloji abe kwenu.
Goto kumanya.
Tende pasi. Wewe nyamaza, wacha kucheka cheka bure. Nani alikuambia mimi nimekuja kupendeza wewe hapa?
Jengo hapo kwanza. Madosi. Very good. Very good.
Nani waseme lakini wabatiliza.
Injili ni gharama.
Haleluya. Injili ni gharama.
Haleluya.
Haleluya.
Muloji nabe kwenu wasingile kubima nene.
Yeah. Mchawi.
Mafunya.
Na zinaingia tu.
Uroge ku mundu kuleke gode, uroge ku mesha huyu, uroge ku bantu.
Haleluya. Hizo ila.
Mafunya.
Cheki tu vile zinaitwa.
Basebe bahululusha mba. Batiliza.
Ola. Ola.
Inga Yesu, sema amen.
Amen.
Inga rugendo, bola haleluya.
Haleluya.
Abana ba Nyasaye, bola haleluya.
Haleluya.
Abana ba rugendo, bola haleluya.
Haleluya.
Balinyola ingabi.
Keya. Abasebe batiliza na bahululusha da. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Abo balinyola ingabi. Abo bana ba Nyasaye. Abo balinyola ingabi.
Amen.
Nimerudia kusema, kama kuna mrogi pande hii, asimame akuje hapa, tupingane na yeye.
Yeah. Ehe.
Kwa sababu yeye ana urogi wake na mganga wake. Na mimi nina mganga kabisa ambayo ni Yesu.
Mukuli bindu mna.
Sema haleluya. Haleluya. Sema haleluya. Haleluya. Sema haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Akuje hapa. Kuja. Kuja. Mchawi. Mchawi. Kuja. Inua ibada, sema amen.
Amen.
Inua ibada, sema haleluya.
Haleluya.
Inua ibada, sema amen.
Amen.
Mimi nataka niambie kanisa la leo na Divine, hata PAG, usiwahi tusi mwingine. Ukiona mtumishi wa Mungu, mchukue kama mtumishi. Mimi nimewahi ambia washiriki wangu, huyu ni mmoja ya mshiriki wangu huyu. Huyu hata kama ako Nairobi, huyu hata fungu la 10 yake mimi nakula. Mimi naambia wewe, ukitaka Mungu akunenepeshe, akusongeshe, nyenyekea. Unajua, nimeambia youth region wa Gatina.
Ehe.
Unajua mimi nilikuja huko kwenu.
Iraniraho.
Mkasema nitoke, mimi nikatoka. Mimi nilitoka. Mimi sina shida. Wewe nani alikuambia mimi naweza lala njaa?
Bora mang'ana gakeza.
Keya, huyo ya. Ndio huyu.
Bora mang'ana ge.
Yeah. Yeah.
Atendeka mwoyo mpaka
huyu keya.
Yeah.
Ibada, sema amen.
Amen.
So nataka vijana mnyenyekee.
Ehe.
Kama wewe ni shemasi, kazi ya shemasi katika kanisa la Africa Divine Church ni kuweka bendera na kifunguu ya kanisa, tulikuambia ufunguange.
Yes. Sio.
Ukishafungua, wacha pastor akuje ahubiri. Unajua, wacha nikwambie, pastor, ile kitu inafanya hao watu wanatuchezea. Wewe hujaomba mtu, ombe Mungu akupatie vitu viwili. Kali muroji abe hano nda akamoloma kuyu. Naroji mundu kandi ahoriza. Muroji mulayi Akiroga mtu akigonjeka, inatakana akuje atengeneze dawa ampatie. So inatakana uambie Mungu akupatie uwezo na mamlaka. Mtu akikuja kwa njia yako umuonyeshe kidole, aende akutane na maneno, arudi umwekee mkono apone.
Ehe. Gatina.
Ibada sema amen.
Gatina.
Ibada sema amen.
Amen.
Ndiposa Mungu akikuita inatakana akupatie uwezo na mamlaka. Bado meza pastor huko sakasikata.
Ehe.
Chai, kikombe cha kutanga, kikombe cha kabili, kikombe cha kikombe cha
Oh, kata.
Uli kuzira ulimanya dawe.
Eh.
Olamangana go youth region.
Eh.
Baba Mose.
Bamuandikira the message atasela kumwibukana.
Inga Yesu bora
Hallelujah.
Baba ibada sema haleluya.
Haleluya.
Shivaya.
Na wewe
Shivaya. Shivaya naba baandika the message.
heshimu mafuta.
Yeah.
Unajua kuna kitu kingine nimesema hapo. Wewe ukiwa hapo Mama Assembly, Divine iko na daraja nne. Na hiyo nitasema mbele ya assistant director na wazee wako hapo. Divine iko na daraja nne. Daraja ya kwanza ni shemasi. Daraja ya pili ni pastor. Pastor wanatembea na Mama Assembly. Daraja kasisi, Mama Region, Mama Mission na askofu. Alafu kule Boyani ndio tumepata madirector. Ukiwa Mama Assembly wewe si director.
Ha?
Yeah.
Eh?
Mama Assembly sio mama director.
Fanya Mama Assembly.
Eh.
Direct ni wale wako
Bugana libore amen.
Ni mama Assembly kwa kanisa.
Mimi nakwambia ukweli mchungu, hata sitaki unipatie.
ni mama assembly.
Mm-mm.
Ya, wewe ukiwa Mama Assembly, wewe ni Mama Assembly.
Mama direct.
Director ni Bangokiru.
Yeah.
Yes.
Banga Jeni assistant director. Banga director babe hapa.
Banga Beru.
Hiyo ndio. Lakini wewe ni Mama Assembly.
Assembly.
Acha kusema mimi ni madirector na wewe hauna.
Kujitafutia.
Wewe bugana lili wewe mundu abola ni bishop na kali abura kiratu. Ukiwa bishop ni mundu munene. Baba kigode kana kuinama.
Eh.
Niba kasisi wa Divine, huyu ako na gari, huyu ako na gari. Na mimi ni pastor niko na pikipiki.
Eh.
Uh-huh.
Eh.
Haleluya.
Yesu bora haleluya. Yesu bora haleluya. Sasa wewe unasema wewe ni bishop.
Nogenda bilenge bwana.
Sema haleluya.
Ule.
Haleluya. Bilisebebe.
Nyasaye agera bigero bwana. Nyasaye agera. Unajua acha nikwambie. Ndani ukienda Boyani wengine mnaogopa huko. Lakini mimi nikienda huko ukiuliza kama ni Mesha. Amekuwa pastor wake. Na nikamfungua akaniambia wewe nenda. Sasa hapa mahali niko ni Mbeku last stage. Ziza higuru. Ngaruka kuri pastor babutanga ndayinze hasi hinyu ndaru.
Mm. Eh. Obe
Bora amen.
Amen.
Inga Yesu bora haleluya.
Haleluya.
Nuja kuba kwa bishop genekana oragere unui chai kanda manuru.
Yes.
Orogendo.
Lugendo.
Mimi ni bishop nobulakiri.
Eh.
Ubula kiratu.
Bishop na hata hauna chochote.
Usabe left.
Nuja wawe, nuja wa MCA. Inze pastor ndio MCA. Iwe nyaubole munye, umanye bandu mukata Nyasaye. Deba he, MCA na kusinga lwene nabole abule tiseni. Makusobere.
Mm-mm.
Ndio bora. Luganda libole amen.
Amen.
Lakini shikira bwimani bwa bantu maoko bale. Watu wamekuwa bandu bakwe bimani, noshikira bandu bimana. Lakini MCA na pastor kegode. Makutake sendi da.
Mm-mm.
Bano beno gomera kindu ki.
Mm.
Nze nuzia. Ati nenda libugane mukuyu. Ati mbena musanji kuruyu. Mayinze ngone ndio. Ati ndakile lisebe. Mundu ora mwibazi mulabo nayo.
Eh.
Bora mang'ana ago.
Oragiri sebe bago.
Isebebero.
Inga Yesu bora haleluya.
Haleluya. Wenya inyama.
Aturuku bwali. Lugano libole amen.
Amen.
Pastor akikula msebebe na nyama yenye iko buchari Chavakali, nani atakula?
Eh, mishebebe.
Pastor nitakana tukule vitu vizuri vizuri.
Eh.
Sema amen.
Amen.
Amen. Ochana misebebe.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sasa mimi nataka nimalize nikisema hivi. Wewe ndugu, hebu simama. Wewe, si nataka tuombee wewe na nyumba yako.
Alaza
Mungu afungue milango. Hata watu wenye wamekuwa wakisema maneno hii, hao watu wote si wazuri.
Milochi chibe imu, shichira kulochi kuhenza mlwali mumoni ta. Sisi nataka tuombee wewe. Na sisi maombi yetu haiendi bure. Injili ni gharama. Wewe uende uongee na uite bibi yako, uite watoto wako, uite watu wa nyumba yako, muende kando. Mtafute bahasha. Mlete hapa. Sisi nataka tuombee. Wakati mwingine hatutarudi hapa kwa matanga.
Ehe.
Harusi ndio tutarudi.
Hakuna kitu kingine itafanya. Gharama. Injili na nini?
Gharama.
Wacha nikwambie, kuna wamama wengine hapo wajinga. Mganga anakuja kwako, musali yako bola. Unaona ule jirani yako mweusi, mnono, mfupi, huyu ndiye anakumaliza. Halafu wewe unawacha pasta yako anakula garbage. Wewe unabeba kuku unapelekea mganga. Baada ya wewe kutoka kwa mganga, mganga anaambia bibi yake, "Weka maji kwa moto, tumepata saa chache." Wewe unaendelea kuteseka. Tumia gharama upate neema. Utumie gharama. Na hii ndio mwisho. Bilwazi wa behano, benya bakuginge, nabuza baginga ashe busa da. Singira ku bilenge kwenda kusali.
Hey.
Hey.